Na naomba niwaambie maafisa wenzangu, katika eneo ambalo kwenye utumishi wa umma sisi watumishi wa umma hatufanyi vizuri ni kurudisha mrejesho wa malalamiko ya wananchi. Hiyo lazima tukubaliane hapa, hatufanyi vizuri. Mtu anaweza kulalamika akawasilisha lalamiko lake, linaweza kukaa kwenye madawati yetu mwaka mzima, hakuna anayeshughulika nalo wala anayerudisha mrejesho. Kama umeshughulikia 2%, si unamwambia limeshafanyiwa kazi 2%. Kama limeshughulikiwa 50%, si unamwambia limeshafanyiwa kazi 50%, na tunataraji ndani ya muda huu tutakuwa tumeshalishughulikia. Kama haliwezekani, mlalamikaji aambiwe kwamba jambo hili haliwezekani na njia ya kufanya labda kama ni kutafuta haki, labda nenda kwenye vyombo vinavyosimamia haki na ni vyombo vya kisheria. Eneo hili tukilisimamia vizuri, ninawahakikishia tutakuwa tumechangia nguvu kubwa kweli katika utendaji kazi uliotukuka wa utumishi wa umma nchini. Na hii mrejesho ndio utatufikisha huko, kuwa na utumishi wa umma unaosikiliza wananchi wanasema nini, na kurudisha mrejesho na kufanya kila mmoja awajibike katika kuwahudumia na kuwatumikia wananchi. Nilisema mwanzo, tunachofikiri ifike mahali sisi watumishi wa umma wote tuwe ni sehemu ya kutatua changamoto za Watanzania, changamoto za wananchi, changamoto za watumishi wenzetu, kwa sababu wengine watakaoleta malalamiko ni watumishi wenzetu. Kwa hiyo ni mfumo ambao tukiusimamia vizuri utawapunguzia hata viongozi wetu wakuu wa kitaifa kadhia ya kuhangaika papo kwa papo kupokea malalamiko ambayo kumbe yangeweza kufanyiwa kazi huko tunakotoka.
Hadi kufikia leo hii, jumla ya watumishi wapatao 675 wameshapatiwa mafunzo haya, kwa maana kati ya kila ofisi ilitoa watumishi wawili, afisa anayeshughulikia malalamiko na afisa TEHAMA. Matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kutoa mafunzo haya kwa sababu mafunzo ni swala ambalo liko endelevu. Wakati mwingine mtumishi anaweza akapanda cheo au akahama. Kwa hiyo kupitia ofisi yako tutaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma kuendesha mafunzo haya.
Kazi iendelee.